Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ujumbe wa Mungu katika Injili ni madhulumu yanayoweza kutupata kama Wakristo. Ndugu zangu wapendwa, katika ulimwengu huu na katika safari hii ya kumfuasa Kristo, nini dunia au ulimwengu unaweza kututupia? Mara nyingi sio machaguzi yetu. Kama tulivyosikia katika Injili, dunia inaweza kututupia chuki, madhulumu, kushambuliwa, masengenyo na kukataliwa. Ni nini dunia inatutupia? Mara nyingi sio machaguzi yetu, ila sisi kama Wakristo tunatendaje baada ya ulimwengu kututupia hayo ambayo imetutupia? Hilo lipo chini yetu 100%. Shemasi Stefano, ulimwengu ulimtupia mawe, ila Stefano alijibu nini baada ya ulimwengu kumtupia mawe? Mtakatifu Stefano alijibu hivi: Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 aya ya 60. Bwana wetu Yesu Kristu ulimwengu ulimtupia dharau, kukataliwa, kupigiliwa misumari, bali baada ya ulimwengu kumtupia hayo yote, Yesu alijibu kwa ulimwengu uliomtesa kuwa, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Rejea Injili ya Luka sura 23 aya ya 34. Wakristo tunaalikwa kutenda kama alivyotenda Bwana wetu Yesu Kristo. Haijalishi ulimwengu unatutendea nini, bali sisi kama wafuasi tulioitwa na kutumwa tutende kama alivyotenda Bwana wetu Yesu Kristo. Tusilipe ovu kwa ovu au tusi kwa tusi au jino kwa jino, bali tunaalikwa kuushinda ubaya kwa wema. Rejea kitabu cha Mtume, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 17 aya 21, ili tuweze kuibadilisha dunia na kutenda kama anavyotaka Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.